Hello guys, thank you so much for clicking. Thank you for the love and support. I really appreciate all of you. My new subscribers, welcome and feel free to feel appreciated here at Rich Vivian Udaku Zone. And my returning subscribers, kama kawaida. Hey guys, umeona video za huyu msichana na Geoffrey Mosiria? Hey, we. Nakwambia guys, umeona video za huyu msichana na Geoffrey Mosiria? Hey my God, umeona video zao? Achana zenye akimtetea, akipost, akisema venye watu sijui wamsupport, watu sijui wamchangie. Achana na hizo. Umeona video zao wakifanya vituko? Hey, we guys, ogopeni. Hey, kumbe Mosiria anajifanyanga anasupport wasichana, kumbe ndio tabia anafanyanga watu. Mimi hata I'm shocked. Hey, in case hujaona hizo video, stick around guys, stick around. In case hujaona hizo video, stick around, nataka nikupost hizo video hapa uzione, ushtuke, ushangae. Hey, sijaamini. Guys, I hope mliona hii video huyu msichana ikitrend. Huyu msichana na huyu jamaa anaitwa James Opande. I hope mliona hiyo video akidance kwa klabu, akifanya nini. I think mliona hiyo video akiambia huyu jamaa umesteady, sijui huyu jamaa akiambia sija steady, ngoja kwanza nikunywe sijui nini. I hope mliona hivi. Hivi ina trend sana. Kama hujaona nitakuwekea hapa mwisho uone. Sasa after hiyo video kutrend, Mosiria akaingilia katikati akasema ataenda support msichana. Mosiria anasema hajapata msichana kama anataka ku wow. You guys unajua Mosiria ni katibu wa sijui ni nini wa huko Nairobi, anafanyanga sijui ni wa mazingira, msafishaji, mtu wa kusafisha. Sasa afu you guys know very well, Mosiria ni yule mtu mwenye akiona kuna mahali kuna kashida anakimbianga pale kusikiza ni nini inaendelea. Yaani Mosiria kwa kama Eric Omondi in short. Anaenda anasikiza nini inaendelea hapo, alafu ana solve. Kama ni kusolve, kama ni kusupport ana support. Hata mlikuwa mnaona akisupport watoto wa shule, watoto wa street, akitoka kwa street akipeleka. So aliona kwa msichana pia akasema, ngoja niende nifanye ni support huyu msichana, she's like my sister, she's like my daughter. Juu msichana kwa 22 years na Mosiria si mdogo hivyo. I think ako kwa 30s tu. Kama sijakosea. Si akaenda kumsupport. Kumbe kwenda kumsupport wakaenda wakataka washike huyu jamaa wapeleke huyu jamaa wapi? Cell. Lakini jamaa hakukubali kupelekwa cell. Mambo ikuivana. So mambo ikuivana, huyu msichana na yeye na yeye. If you guys know very well, msichana ni msichana mwenye anakuanga msichana wa club. Ni msichana wa club. Na hata hapa unaona hapa hivi ako uchi, hakuwa amevaa hadi nguo. Guys, acha niwaambie kitu before tuendelee kabisa. Guys, tujiheshimuni. Unaona, especially ladies. Ladies tuji respect tu. Unaona guys, unaona tu kujirespect, ukae tu vizuri, unajiheshimu, una mind business yako, unaenda job. Hakuna mtu imagine kuna vitu zingine haziwezi kupata. Kuna vitu zingine utaepuka. Haki, utaepuka kabisa. Lakini just imagine wewe uko hapo, unategemea mtu aende akununulie pombe. This person can take advantage of you very big. Atakufanyia hata kitu mbaya. Anaweza hata kukupea hata sumu. And you guys, if you saw that clip za huyu msichana, alikuwa akifunuliwa hadi nguo, anacheka. That means she was happy. But hadi anasema, wasichana wa Nairobi wavaange suruali. You guys, I think you guys you saw that the clips. Hiyo clip hata ni ya shame kuweka hapa. Kai. Guys, let's respect ourselves. Ladies, hata vijana, wanaume, pia mjiheshimu. Ukijiweka loose, utaenda umpata umeangukia gumama. Mama mwenye anakuwastia time kama Guardian Angel. Acha nitoe mfano wa Guardian Angel juu yeye ndio ako hapo. Unaona Guardian Angel mwenye ameenda mama yako na miaka 30, ameenda kuwa mama mwenye ako na 50 years. Huyo ni mama yake. Hiyo ni ku waste time. Ndio usi waste time kwa hii dunia, lazima ujitume wewe kama wewe. Ndio mtu asikutekea advantage, ndio mtu asikudharau, ndio mtu asikufanye anything. Lazima hata wewe pia ujitume. Uamke asubuhi ujitume. Ukikaa hapo tegemea watu, they will take advantage of you. Yeah. So you see this lady alikuwa hapo kwa club na huyo jamaa alikuwa na marafiki zake wangapi? Watatu. So that means hao marafiki zake watatu walikuwa ende wamkule. Kuzulisikia huyu jamaa akiuliza huyo mwingine ati niende nimkule. Akarudi akauliza mwingine, unataka kufanya hiyo kitu? Huyo mwingine akamwambia hapana, mimi sitaki kufanya hii kitu. Huyo mwingine akamwambia usiende kufanya, usiende kulala na huyu demu.
Imagine mtu amekufunua hadi masuruari, amekutoa manguo, alafu how can you guys tembea bila suruari? Like seriously, how can you walk without walk naked? Let me see. How can you just, yani unaamka asubuhi unavaa dress transparent, alafu unatembea ukiwa naked? See guys, hiyo ni weird sana. Let's respect ourselves. Let's work on, tutafute pesa yetu so that hata mwanaume akikuona hawezi kutekea advantage. Imagine hata akikuona huko hawezi kutekea advantage, cause once utakaa hivyo atakutekea advantage, imagine, na itakuwa mbaya na ni aibu. So mimi naongea na ladies wenzangu, tujiheshimu, tutafute kazi tufanye, hata kama ni kazi ndogo, just do that work. Fanya tu hiyo kazi yako, fanya tu. Cause usipofanya hiyo kazi, mambo itakuwa mbaya. Fanya tu hiyo kazi na Mungu atakusaidia. Kuliko uende kujiuza. Usikunywe pombe, wasichana tusikunywe pombe. Pombe si sehemu yetu, tusikunywe pombe, hata vijana tusilewe, tusitumie any drug. Cause hizo drugs first zinatuharibu mwili. Ukitumia hizo madrugs zinatuharibu mwili. Ukitumia hizo mapombe pia zinakuharibu mwili. Alafu imagine wewe ni msichana, imagine utumie pombe, uende tena urudi uende kufanya hizi vituko na wanaume. Guys, uta end up kupata uko na ugonjwa mwingine yenye hata hujui umetoka wapi. So let's respect ourselves, let's work hard, ufanye kazi yako. Hata kama kuna kitu kupata kama uko job, utasolve kama uko job. Kuwa na pesa yako ni kitu ya maana sana. Kuwa na pesa yako, hata kama usi pesa mingi, lakini at least have something in your hands. Kitu yenye unaweza ambia mtu mimi niko na hii. Na yani guys, tujitafutie pesa yetu, tusikuwe tunakaa hapo tunategemea mtu, because kutegemea mtu ni atakutekea advantage. Unaona vile msichana ametekewa advantage, ameaibishwa kila mahali, left, right, center and everything, and it is very bad kwa sababu unaona venye ame nini, ana trend saizi, ana trend all over Twitter, Facebook, ana trend, ana trend, ana trend. Na the person who did this inasemekana ni rafiki ya Opande. Huyo rafiki, one of the rafiki wenye alikuwa anakula hapo. Na huyo rafiki, huyo unajua Opande si mtu anaishi huko, mtu anaishi majuu. So guys, hii ni aibu. Let's be very careful. Tujichungeni tu, tujichungeni tu kabisa na tujitafutie pesa yetu. Hiyo mimi najua ita avoid a lot of things. Ita avoid mambo mingi, ita avoid hata utapatikana vitu kama hizi zitakupata, zitakupata wapi? Na wewe umejichunga kwa mambo zako. So tujichungeni tu kabisa. Mimi hata nina feel vibaya, nimefeel vibaya sana kuona hizo picha za huyu msichana zile. Na ukumbuke ni msichana anasema kuna 22 years na hadi ako na mtoto mdogo. Sasa mtoto wako atafollow nini? To be honest, you need to ukuwe role model ya mtoto wako. It is very dangerous, guys. Blessings. If you haven't subscribed, kindly subscribe. Give me your opinion in the comment section. What do you think of this story? Because it is getting, yani mambo inaenda hivi hivi tu. So comment below.